Chagua Dr. Damas Ndumbaro, chagua Dr. Magufuli, lakini pia kura nyingi za kishindo, chagua diwani wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mimi niliyosimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana. Nawaomba sana wanamfaranyaki, msikosee. Nawaomba sana wanamfaranyaki, tuweze kuleta mabadiliko ya pamoja. Na mabadiliko ya pamoja, mabadiliko ya kweli hayako sehemu nyingine yoyote zaidi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nimesimama mbele yenu kuwaeleza nia na dhamira ya dhati ambayo imenifanya sasa nisimame hapa kwenye hadhara hii ya wanamfaranyaki kuwaeleza mambo kadhaa yatakayofanyika endapo mtanipa ridhaa mimi ya kuwa diwani wenu wa kata ya Mfaranyaki. Jambo la kwanza ni kusimamia barabara. Barabara zetu ni mbovu na nyinyi ni mashahidi, lakini pia kuna tawi la Darajani ambalo ni kero kubwa sana. Hakuna mifereji, maji yanaingia ndani ya nyumba za watu na nyumba yangu ikiwa ni mojawapo shahidi. CCM oye! Naomba ridhaa yenu ya Chama cha Mapinduzi ili niweze sasa kushirikiana na nyinyi kwa kuondoa kero za mtaa wa Darajani. Lakini pia Matomondo inatia huruma sana. Barabara zimejifunga. Sasa hivi hata bodaboda wanatafuta njia za kupita. Naomba kura zenu za kishindo ili tuweze kuleta lami Mfaranyaki na maendeleo yaendelee kuonekana. Lakini sitaishia hapo. Bado tuna kero ya madarasa kwa wanafunzi wetu. Watoto wetu wanasoma kwa shida, na wakati huo huo kuna madarasa ambayo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anafanya kazi ya kuyashikilia yasiwaumize watoto wetu. CCM oye! Niwaombe sana wanamfaranyaki, sana sana sana. Mmewaona kina mama wakigarauka hapa chini, hawajajali uzuri wao wala hawajajali thamani ya mavazi walioyavaa kwa ajili ya uchungu wa kata ya Mfaranyaki. Niwaombe sana, niwaombe sana sana, vijana ni wengi mno, kina mama zangu ni wengi mno, na ninashukuru kwa Mfaranyaki kina mama na vijana mnanifahamu vizuri sana. Sasa kwa kunifahamu kwenu, twendeni tukalete mabadiliko ya kweli. Bado tuna shule ya sekondari. Shule ya sekondari haina uzio, madarasa hayatoshi. Shule ya sekondari, endapo mtanipa mimi ridhaa ili kuepusha utoro wa watoto wetu shuleni, tutajenga bweni la kisasa la ghorofa. Siwezi nikakubali endapo mmenipa kura zenu nisilete maajabu katika kata hii ya Mfaranyaki. Hilo nalikataa kabisa. CCM oye! Tutajenga uzio Mfaranyaki na tutajenga bweni kuepusha utoro na mimba zisizokuwa sababu kwa mabinti zetu wa kike. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini bado tuna changamoto ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Bado nasisitiza, nipeni kura zenu ili niweze kuwawezesha kupata mikopo isiyokuwa na riba. Ipo manispaa, lakini muongozaji hakuna. Kwa kuweza kujitetea na kuona kwamba yeye bado anatosha kubaki madarakani, anatangaza eti tulikuwa madiwani watatu. Na nani? Anaweza akanihesabia mimi diwani wake? Kama yeye kashindwa kuleta maendeleo ya Mfaranyaki kwa muda wa miaka 10, mimi nilioingia miaka 2 ningeweza? Si maajabu hayo? CCM oye! Na kwa sababu nafahamu kero zetu za wafanyabiashara wadogo wadogo, na Mheshimiwa Rais kwa upendo wake mkubwa akisaidiana na Mheshimiwa Dr. Ndumbaro mbunge wa Songea mjini manispaa, na atakuwa mbunge tena. Wakae wakijua kwamba hakuna mbunge mwingine zaidi ya Damas Ndumbaro.
Baba lao CCM chama lao, tarehe 28 ushindi CCM lazima wataisoma namba na ujumbe umefika, mutake musitake. Ushauri wangu mimi kwa hiki kidudu mtu kiamie moja kwa moja Matalawe, atapata aibu tarehe 28. Wana Mfaranyaki tumeamua, wana Mfaranyaki tumeamua kuirudisha kata yetu CCM, tumeamua kupata maendeleo sasa. Miaka 10 inatosha kweli kweli. Miaka 10 tumeishi tunafikiri miaka 200. Hizo fedha hizo nazo sasa za kustafia, ushauri wangu ni bora kanunue shamba la korosho au la kahawa. Hiyo ndio fedha yake ya kustafia. Lakini kwenye swala la maendeleo ndani ya miaka 10 amepewa, ameshindwa. Mama Kalinga, wanamfanyaki wanakuamini kweli kweli. Mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa UWT mkoa, wanamfanyaki wanaipenda CCM kweli kweli. Tunakuhakikishia yale yote uliyosikia, yale yote yaliyo ndani ya miaka 10, sasa tunakwenda kuyapasua kama radi.